Je, umewahi kushuhudia ama kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu?
Sema Jesus kwa nguvu. Mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Katika jina la Yesu.
Umekuwa ukiteswa na magonjwa, ndoto mbaya, unaandamwa na mikosi na balaa, hauna kazi, maisha yako yamejaa misukosuko. Jumapili hii mtu wa Mungu Bishop Alphonce Baya wa kanisa la True Way Deliverance atakuwa na ibada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Njoo ujazwe na neema ya Roho Mtakatifu itakayokuwezesha kufanikiwa na kufaulu.
Jumapili ijayo nitakuwa na ibada ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu.
Next Sunday, we have the service of receiving the power of the Holy Spirit.
Ukipokea nguvu za Roho Mtakatifu,
If you receive the power of the Holy Spirit,
hakuna kitu kitachokuwa kinakwama kwako,
there is nothing that will be obstacle to you because you'll have the power.
maana utakuwa na nguvu. Roho yako ikiwa na nguvu,
If your spirit has got the power, then you'll progress.
utaenda. Mambo yako utaitisha na yatakuja, maana utakuwa na mamlaka ya nguvu za Roho Mtakatifu.
You will ask and you'll receive because you have the authority of the Holy Spirit.
Na ukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, hakuna kitu kitakachokuzuia.
If you have the power of the Holy Spirit, there is nothing that is going to hinder you.
Kila uchawi utafagia, kila madhabahu utahamisha, kila laana utahamisha, maana nguvu za Roho Mtakatifu
Every witchcraft you will sweep over. Every altar you will release them. Every curse you will take them. Because the power of the Holy Spirit, if it is in you, then you are healed.
zikiwa ndani yako, umepona.